Tuendelee. Hebu nione chibiri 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 chibiri. Hey. Wapi ya huyu muungwana angalia. Mnajua huyu Munyala? Mnajua Emmanuel Wangwe? Mnamjua? Emmanuel anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Mimi nimefurahishwa na watu ya sehemu hii. Hata naweza kuamua kulala hapa, nilale. Nyinyi hamtakubaliana na wale wa kabila, wale ambaye hawajielewi. Wale wakipata kitimoto wanaanza kutapikia sisi. Walipata kitimoto pale Ol Kalou, wanaanza kufuria sisi ni kama wamepata ulimwengu yote. Shetani ashindwe ama asishindwe? Waluhya mnaambia hawa riswa ama sio riswa? Hawa watu hata hawajui hapa Chevaywa ni wapi. Wanajua hapa Chevaywa kweli? Hawa wanajua vitina tu ya one term. Ambieni hapa ni two term. Hapa Chevaywa ni nini? Hapa Lugari ni nini? Ama niwawekee ile music nasema moyo wa Kenya. Mnasikia hiyo? Hiyo ni sawa ama si sawa?
Oh,
Wenye wivu. Sasa nataka mniimbie anachukua, anachukua. Watu ya Mumias, unachukua, unaweka. Nyinyi mmeamua ni two term. Kakamega ni two term. Na mimi nasema baada ya uongozi ile iko kwa saa hii, tunataka Mluhya akalie kiti ya urais katika taifa la Kenya. Wale wengine watumwa ya watu wengine wale walistaafu, washindwe wasishindwe? Si nyinyi mnajua watumwa ya wengine? Mnajua wanatumwa kuharibu hesabu ya Waluhya? Ambieni hawa ng'oo, hamtaharibu, si ndio? Mnasema anachukua, anaweka. Mimi nataka mpaka kule nyuma, anachukua, anaweka. Leo ni leo na lazima ieleweke. Mnapenda sisi tukiwa hapa? Si mnaona tunachapa job? Si mnataka wale wanakuja kwa raia? Si nyinyi ndio raia? Si nyinyi ndio kwenye kuamua? Si nyinyi ndio mwenye kura? Mumeamua ni two term. Hebu nione kama ni two term sehemu hii, hebu ni two term. Bwana. Bwana, Mungu alinipatia majirani ambayo wanatoka magharibi. Na ndio huwa nasema wamama hawana mpango wa kando. Wamama wakisema watakupatia watafanyaje? Akisema atakupikia chai atafanyaje? Akisema atatembea naye atatembea. Akisema utaolewa kwa Kalenjin utaolewa. Na pia nyinyi muoe kutoka huko wakuje huko. Ni hivyo ama si hivyo? Mchukue wakuje hapa. Ukabila tumalize. Wamama hoye! Huyu jamani mtu wa muungwana ama si muungwana? Washiali aendelee asiendelee? Kama Washiali anatafuta marafiki, si hiyo ni sawa? Wengine si watafute pia marafiki? Mumias East iende mbele ama iende nyuma? Kwa nini watu wanachezea sifa ya Mumias East? Watu ya Mumias wawanga wako na heshima na lazima waheshimiwe, na mkituita tunakuja kufanya kazi. Sisi hatutaki mambo ya fitina, sema fitina riswa. Fitina ishindwe ama isishindwe? Ishindwe ama isishindwe? Wale wengine wanatembea kwa market, walikuwa hata hapa Shianda. Walipeana kitu. Hata ya wamama walipeana. Hata ya kununua diapers walipeana. Hata maji walipeana. Wewe Benjamin Jomo Washiali utakuwa mwisho, watu waende nyumbani wakiwa sawa sawa leo. Ni sawa ama si sawa? Na Jomo afanye kazi. Nyinyi ndio mtaamua nani atakuwa mbunge wa Mumias East. Nyinyi ndio mtaamua, ni hivyo ama sivyo? Mumeamua?
Watu ya Mumias East, nyinyi mnataka maendeleo, hamtaki fitina, hamtaki fujo, mnataka kazi, mnataka heshima. Heshima irudi Mumias ama isirudi? Ati mbunge hapa anapiganga nyinyi. Kwa nini anapiga nyinyi? Anapiga kina mama, anapiga MCAs, anapiga vijana. Ashindwe asishindwe? Tuendelee tusiendelee? Mumias irudi kwa heshima, isirudi? Tunataka Mumias ambaye inasikika kwa maendeleo, na hivyo ndivyo ambavyo tunataka. Wenye wivu sasa nataka mniimbie, anachukua, anachukua. Watu ya Mumias, unachukua, unaweka. Nyinyi mmeamua ni two term. Kakamega ni two term. Na mimi nasema baada ya uongozi ile iko kwa saa hii, tunataka Mluhya akalie kiti ya urais katika taifa la Kenya. Wale wengine watumwa ya watu wengine wale walistaafu, washindwe wasishindwe? Si nyinyi mnajua watumwa ya wengine? Mnajua wanatumwa kuharibu hesabu ya Waluhya? Ambieni hawa ng'oo, hamtaharibu, si ndio? Mnasema anachukua, anaweka. Mimi nataka mpaka kule nyuma, anachukua, anaweka. Leo ni leo na lazima ieleweke. Mnapenda sisi tukiwa hapa? Si mnaona tunachapa job? Mnapenda wale wanakuja kwa raia ama wanapeleka pesa kwa malaya? Si mnataka wale wanakuja kwa raia? Si nyinyi ndio raia? Si nyinyi ndio kwenye kuamua? Si nyinyi ndio mwenye kura? Mumeamua ni two term. Hebu nione kama ni two term sehemu hii, hebu ni two term. Bwana. Bwana, Mungu alinipatia majirani ambayo wanatoka magharibi. Mimi pia nikaoa bibi yangu kutoka magharibi. Na ndio huwa anasema wamama hawana mpango wa kando. Wamama wakisema watakupatia watafanyaje? Akisema atakupikia chai atafanyaje? Akisema atatembea naye atatembea. Akisema utaolewa kwa Kalenjin utaolewa. Na pia nyinyi muoe kutoka huko wakuje huko. Ni hivyo ama si hivyo? Mchukue wakuje hapa. Ukabila tumalize. Yule mkabila ambaye alishinda kitimoto jana anapigia sisi kifua, ambieni ng'oo. Yule alishinda kitimoto hapo anapiga nduru, anaweka kwa ambia watu ni wengi hapa hapa Mumias. Yaani unashinda kiti ndogo unajifanya ati wewe umeshinda kiti, ashindwe mkabila ama asishindwe. Hatutaki demokrasia ambayo iko na ukabila. Ati unaenda kwa debe unachochea jamii yako, ukishashinda unatupigia, unakula hata mandazi unamaliza kwa sokoni. Huyo mtu aende ama asiende? Wakabila waende wasiende? Yule deputy president aliwahi jenga choo hapa, hata lete shilingi 10. Ati anakuja Mumias hapa kufanyia watu ya Mumias aibu. Ati the whole team ikiwemo Kalonzo wanaleta 20,000. Washindwe ama wasishindwe?
Kwamba katika Kenya hii sisi watu wa mkoa wa Magharibi ndio tunapakana na Uganda, si ni kweli? Bidhaa nyingi ya Kenya inaenda Uganda, inaenda Rwanda, inaenda Burundi, si ni kweli? Lakini viwanda zote za Kenya, viwanda zote zimewekwa kule Thika, zimewekwa kule Nairobi. Hapa kwetu Western hakuna nini? Hakuna viwanda. Ya nini uunde kitu Nairobi ung'ang'ane nayo kwa barabara na unaleta hapa Uganda? Viwanda za Kenya zinafaa zikuwe wapi? Mkoa wa nini? Wa Magharibi. Hapa ndio inafaa ikuwe industrial zone ya Kenya. Na hiyo ndio sisi tunapigania kwamba kampuni zote ambazo tunapeleka bidhaa zetu kule Uganda, kule Rwanda, tunataka hizo kampuni ziwekwe hapa. Na Mheshimiwa William Samoei Ruto ameanza na kuweka na Sewa EPZ kule Busia. Sasa mimi nawaambia watu wangu wa Mumias East mtisikie kwamba ile vita ambayo William Samoei Ruto anapigana ni vita ya usawa, kwamba yeye anapeleka maendeleo kwingine na wale walikuwa wamezoea kupata hawapati. Ati hata leo hii wamejenga barabara zao zote zimekwisha, wanaenda kotini, wanasema Aberdares National Park wavunje mbuga ya wanyama waweke barabara. Sisi tunaambia rais, wachana na mambo ya mbuga ya wanyama, sisi bado tunahitaji barabara huku, barabara zetu huku ni mbaya, leta pesa huku, leta pesa huku.
Hao wametosheka, wanataka kuingia kwa mbuga ya wanyama, waambie watulie. Watu ya Mumias East pia wanataka nini? Barabara. Watu ya Mumias East wanataka maji. Watu ya Mumias East wanataka stima. Wale wako na kila kitu, sisi sasa iletwe wapi? Iletwe hapa kwetu, si namna hiyo? Na tunataka tushikane pamoja ili tulete usawa Kenya. Tulete usawa Kenya. Na tunataka tukifanya mambo ya budgeting katika Kenya yetu, lazima tuangalie hii constituency yako ina lami kiasi gani. Kuna sehemu zingine Kenya wamejenga lami mpaka kwa nyumba zao, lakini huku kwetu hakuna. Lazima tuangalie wale hawana wapate kwanza, ndio wengine wafanye nini? Hao wengine wapate. Hatuwezi ruhusu kwamba pesa ya nchi na sisi wote tunalipa ushuru, mwaka nenda mwaka rudi, inaenda katika sehemu moja, na wakiona inatembea kwingine kidogo, wanainua kichwa, wanapiga makelele, wanasema one term. Tunawaambia sisi kura tutajaza, tutapiga kura mundu humundu, tutapiga kura tuhakikishe William Samoei Ruto amerudi tena 2027 na usawa unaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Si namna hiyo? Mtampatia William Ruto? Hebu nione mkono wa William Ruto.
Na nyinyi wacha niwaeleze sababu kubwa. Nyinyi mnaona huyu rais, watu wengi wanamnogonezea, wanamsukuma, ni kwa sababu yeye ameleta usawa. Kama kuna kiongozi Jamhuri ya Kenya ambaye ameleta usawa katika taifa letu la Kenya ni William Ruto. Kweli si kweli? Nyinyi wacha niwaambie, barabara zilikuwa zimekwama mingi, lakini William Ruto akasema barabara zote zianzishwe. Barabara mpya zimeanzishwa. Vile barabara zinajengwa Central Province, ndivyo barabara zitajengwa hapa Western Kenya. Huyu William Ruto yeye amesema vile soko zinajengwa kwingine ndivyo soko zitajengwa hapa Mumias, ndivyo soko zitajengwa hapa Kakamega. Vile stadium zinajengwa kwingine ndivyo Bukhungu Stadium itajengwa hapa Kakamega. Vile hospitali zinajengwa kwingine ndivyo Kakamega Level 6 Hospital itajengwa iwe referral hospital kama hospitali zingine. Nyinyi mnakumbuka kitambo barabara zilikuwa zinajengwa katika eneo moja. Kuna barabara ya kwenda Nyeri ambayo ilijengwa barabara kubwa sana, lakini sasa hivi William Ruto amesema pia watu wa eneo hili barabara ya kutoka Rironi Mau Summit ikuje hapa Kakamega, iende Busia, Bungoma mpaka Malaba lazima ijengwe. Hiyo ni sawa si sawa? Huyu William Ruto tena amesema reli Uhuru Kenyatta aliachia kwa shamba yake. Hakuna vile reli itakaa kwa shamba ya mtu. Reli itoke kule ikuje Narok, ikuje Kisii, Kisumu, Kakamega, Busia, Malaba mpaka huko kwingine. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Huyu William Ruto yeye amesema lazima kazi iendelee katika sekta ya kilimo. Nyinyi mnakumbuka hapa Kakamega nyinyi ni wakulima wa miwa, si ndio? Tulitoa deni ya watu ya kahawa. Watu wengine wakasema ati watu wa Kakamega hawakutupigia kura, ati tusitoe deni zao. Tukasema deni ya sukari itolewe ili factory zile za sukari zote ziweze kufanya kazi na wakulima waweze kupata pesa. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Nyinyi pia mnakumbuka hiyo hiyo bei ya mbolea ilikuwa shilingi 7,500. William akasema Wakenya wengi na watu wa Western, Kisii na kwingine ni wakulima, lazima tupunguze bei ya mbolea ili wakulima waweze kuenda shambani wapate pesa, walete chakula, tujitoe kwa mambo ya njaa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa wacha niwaeleze wale wengine tunashindana na wao, maneno ya barabara hawajui, maneno ya stima hawajui, maneno ya affordable housing hawajui, maneno ya soko, maneno ya universal healthcare, maneno ya mashule, maneno ya stadium, maneno ya barabara. Si hao watu ni washenzi? Si hao watu ni washenzi? Waende wasiende? Waende wasiende? Wakabila waende wasiende? Wakabila waende wasiende? Wakabila waende wasiende? Nyinyi wacha niwaulize, wale wakabila wamewahi kuja hapa? Wamechangia akina mama? Wamesaidia akina mama? Wamesaidia watu ya bodaboda? Sisi tumekuja hapa kuwasaidia. Tumefanya makosa? Mbona wanatuambia tusikuje hapa? Hao watu tunataka tuwaambie, sisi pesa zetu Tutazitumia katika harakati ya kusaidia akina mama, vijana na wazee. Mama wacha.
William Ruto akafanya kazi katika Kenya mzima. Hapa kwenu Mumias, mnakumbuka kwamba ukulima wa miwa ulikuwa umeisha. Kweli si kweli? Jambo la kwanza, William Ruto akateremsha bei ya mbolea ikatoka shilingi 7,500, hii leo ni shilingi 2,500. Kweli si kweli? Mgala muue na haki mpe. Pili, akafufua kiwanda chetu cha miwa. Nimeuliza kina mama hapa, wakanieleza miwa inalipwa kila wiki. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Niseme nisiseme? Pale bungeni tulikuwa na rais. Rais akasema kwamba anataka kujenga barabara za lami kila constituency. Nimeshangaa nikauliza kama hapa kwenu barabara za lami zinajengwa, nikaambiwa hati barabara yenu ya lami haijafika. Nikauliza stima, nikaambiwa inajengwa kidogo kidogo. Nikauliza mbunge wa hapa ni nani, nikaelezwa. Nikajua ni kwa sababu hakuna direct line ya kushikana na rais, ndio maana maendeleo ya barabara za lami zinachelewa hapa. Ndio maana maendeleo ya stima inachelewa hapa. Nyinyi mnataka lami na stima ama hamtaki? Nyinyi mnataka lami na stima ama hamtaki? Lami na stima haiwezi kupatikana kwa Gachagua. Lami na stima haiwezi kupatikana huko. Lami na stima inapatikana kwa William Samoei Ruto, mahali ndugu yetu anashikana na William Samoei Ruto. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tusonge mbele ama tusisonge mbele? Tusonge mbele ama tusisonge mbele? Jameni, niwaulize viongozi vijana wetu hapa, kwa sababu sisi tunataka kusonga mbele. Waache kuwa vibaraka wa wale watu ambao walinyanyasa watu wetu huko mbeleni. Hauwezi kula pesa kidogo kidogo ya Uhuru Kenyatta na Gachagua ambao walikuwa wanasema kampuni ya Mumias isifunguliwe ndio wakulima wa hapa wasipate pesa, tuendelee kuwa maskini. Nyinyi mnanielewa ile nasema? Nyinyi mnanielewa ile nasema? Mnajua yule mtu anakula pesa ya Uhuru mwenye alikuwa amekatalia hii factory? Mnajua yule mtu anakula pesa ya Gachagua? Huyo mtu mnamjua? Huyo mtu ndio anasema nyinyi hamtaki stima, ndio nyinyi anasema hamtaki barabara za lami. Aende ama asiende? Aende ama asiende? Washiali aingie ama asiingie? Washiali aingie ama asiingie? Nyinyi mtasimama na William Ruto? Mtasimama na William Ruto? Kina mama oye! Nikimalizia
Somoya kulinduma kwakhira mayi wanunya bana moya kulinduma kwakhira papa wasana.
Nipe tutam ya gavana Barasa. Nipe tutam, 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 tutam gavana Barasa. Nipe tutam ya William Samoei Ruto.
Haya. Haya.
Ha, DJ. Tuendelee tusiendelee? Asante, karibu mheshimiwa.
Haya, Mumias oye! Na makofi, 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 makofi. Hebu nionyesheni tu tamu ya gavana Barasa, tu tamu ya gavana Barasa. Leo kuna mama amekuja hapa, ameacha mtoto wake ama mtoto wa mtoto wake nyumbani, na huyo mtoto anataka niseme nisiseme? Vile vile najua kina mama walio hapa wengine wanaweza kukomboa kina mama wetu. Kuna wengine, niseme nisiseme, ambao wana kiburi.
Wapi nyumba?
Wapi nduru ya Weta? Hebu niwekee hapo. Karibu Wetangula.
Mpaka kule kwa hema.
Spika wetu wa
Wapi sauti ya Weta?
Leta sauti, leta sauti, leta sauti.
Ndio yule Weta kule wapi?
Karibu mheshimiwa Weta. Nipe tutam, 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 tutam. Tutam.
Haya, wacha apige picha.
Tutam.
Mpaka paki na wananchi.
Asante, asante, asante.
Wapi hiyo picha ya Weta? Alafu utakuja.
Matibabu yako sawa.
Nipe salamu.
Wapi hiyo picha?